Sheila.
Hey, karibu.
Habari ya masiku.
Salama.
Kutoka ile siku sijawahi kuona.
Uko nyumbani.
Okay. Ami nilikuwa natembea tembea, tembea tu huku kuangalia watu wanasema aje, wanakaa aje.
Hai. Wewe umesikia story gani?
Huku watu hawana shida, hawana maneno ile mingi, hata wasemi ati sheria ni ngumu. Ndio nilikuwa naona kama zingine zitakalia wengine.
Eh.
Kama ya kuchelewa usiku ati saa 3, hapana saa 2 kila mtu akuwa amefika home. Ndio wengine watakaa kwenda nini huko, ati mtu anarudi ati saa 4.
Eh, lakini eh,
Ati apate mamake ameshapika chakula imeiva enda akiwa amelala. Ah, sijaona wakiteta.
Eh, ni sawa.
Huko sijui wanasema aje.
Hata waongei sana, ni mambo tu wanasema wamefurahia sana. Hiyo saa 2 hiyo ni mapema.
Okay. So acha mimi nitembea tembea hivyo, nione watu wanasema aje.
Eh, sawa.
Ah, sawa sawa.
Sawa.
Baadaye.
Sasa huyu jamaa ananisoma aje? Si sasa fomu nimemletea hapana kuji. Sasa hivi sijui kama ni kitu saa 5 mimi naenda aje? Hata nimechoka kumwongojea. Meshi.
Habari yako?
Nzuri.
Mbona kama nakukumbuka. Wewe tulipatana na wewe ile siku pale wafuta kikao.
Eh, Sheila.
Tulikuwa tunakuita nani? Sheila. Oh, na mimi sasa nikumbuke kweli.
Eh,
Nilikuwa naitwa Karis. Lakini masiku mingi sasa imepita. Sijai kuona.
pia mimi sijai kuona lakini nimesikia story story umeoa leo.
Ah, mimi nilioanga tu juzi lakini yenye kunaenda huko mwa ni kubaya.
Anaitwa Lea. Kubaya aje sasa?
Hiyo hata sijui hataeleweki.
Kwa nini na anakaa ni dem poa?
Najua shida. Ah, hapa hataki mtu akichelewa, hataki mtu akitoka lazima amwambie.
Eh, si ni vizuri, si mlioana mkaahidiana, akitoka na kufahamisha, ni wewe ukitoka unamfahamisha.
Hmm?
Eh.
Hivyo lakini najua kama sasa hivi nikitoka si kumwambia, najua leo sasa kitaumana.
Ah,
Leo kitaumana. Kai. Lakini shida mimi mwanaume sio shinda kujitetea.
ndio, si ni bibi yako na mlioana.
Haya sawa, tutaongea baadaye. Ulikuwa unaenda hadi wapi?
Mbona nafika hapa chini kwa shoga yangu nimuulize venye anaendelea.
Okay. Okay, sawa sawa, acha mimi niende hivyo.
Sawa basi, tutaongea baadaye.
Haya. Haya.
Madhe nimeona ya kwamba nikusomea katika kitabu cha Judas sura ya kwanza mstari wa 3. Nasema hivi ya kwamba manabii wa uongo, manabii wa kudanganya watu ati ya kwamba Mungu alisalitiwa na Judas. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia ya kwamba tukae tukiwa ndani ya kwamba Mungu anasema ya kwamba mkiamini manabii wa uongo hamtaona uzima wa milele.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Maandiko yananiambia ya kwamba wateule wa Mungu Judas alisaliti Yesu, ya kwamba Mungu anasema msidanganywe na manabii wa uongo. Praise the Lord.
Amen.
Maandiko yananiambia ya kwamba manabii wa uongo wamejaa makanisani, wanasema ndio wahubiri wa Yesu, lakini Mungu anasema ya kwamba mimi ndiye mzabibu. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Mimi ndiye mzabibu, nanyi ndiye matawi. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba mimi nimesema ya kwamba niwaletee neno la Mungu, mkae ndani ya Yesu, msikubali kudanganywa na manabii wa uongo. Praise the Lord.
Amen.
Maandiko yananiambia ya kwamba pale msalabani Judas alimsaliti Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale msalabani Mungu alikufa kwa dhambi zetu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba amewacha mimi niteseke, niwaokoe wanangu, niwaokoe wanafunzi wangu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kai, nitafanyaje kweli? Imeumana. Sema yupo. Kimuita nasema no. Nione tu. Dia. Dia.
Eh?
Ah, nimerudi.
Kutoka huku niambia.
Anionanga tu umelala kwani na nikuamshe.
Mbona?
Sasa tu niona nikikuamsha. Kwa tu kwa kuzingiza ile ni.
Venye tu ulienda kama hujaniambia, hadi ukikuja usishinde ukiniambia umekuja. Unaniambia nifanye nini?
Kwani sikwambie na wewe ni bibi wangu?
Sikatai mimi ni bibi yako. Ati mtu akienda pale anafaa anaambia bibi yake ameenda place fulani. So ungeenda tu hivyo nikukosa, ningesema umeenda wapi? Hiyo asubuhi yote surely babe.
Mimi ndio nanga tu ndakuamsha na singetaka kuamsha kama
Ah ah, eh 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 eh. Shh, mimi usiniambie. Venye tu ulitoka, venye tu ulitoa miguu zako ukatembea hadi ukirudi huku usiniambie umekuja. Unasikia?
lazima nikwambie.
Ah ah. Usiniambie. Sikatai mimi ni bibi yako umenioa. Na kunioa si kusema ukienda pahali unaniambia watu niambie. Enda place fulani hivi na hivi. Sasa baada ya kutoka tu umetoka, unatoka uende wapi? Niache. Najua kitu mbaya ingenihapenia hapo ndani.
Hiyo tutazungumzia baadaye.
Ninakwambia utoke uende. Ninakwambia utoke uende. Huku kwangu hapana kukuja venye unataka. No, hapana. Hapa hadi miguu sipitishe.
Sasa hii madhara gani unanifanyia?
Hapana babe, huku kwangu usiingie. Ah ah.
Sawa, mimi nimeenda. Narudi huku jioni. Na mimi kuanzia leo, kuanzia kuwa mlevi, utanichukia. Chukia.
Wa, sistangu Lea ako aje? Mahali yako ako sawa? Acha nikamuone.
Baba hajepeka. Niko na stress mingi sana.
Kwa nini?
Naona mtoto wangu huyu brother yenu mwenye anaitwa Kariuki simpati.
Eh,
Nikimpigia simu haingii.
na kwani alikublock?
Hakuniblock, lakini simu yake haingii. Sioni mambo yake kama inaenda vizuri. Sijui ni nini inaendelea.
Kama kesho niende nikamwangalie.
Hapana, usiende kesho.
Ah,
Acha nitafute fare twende na wewe twende tukamwangalie tujue shida iko wapi.
ah,
Najua tutamtafuta na tutampata.
ah,
Venye amenyamaza, sioni kama mambo inaendelea vizuri.
ah.
Na amekaa sana hata bila kukuja huku.
Mie. Si. Nisalimia hao. Habari zenu?
Vizuri.
Mko tu hapa eh? Hii ni sana nimekuja. Fomu zetu ni gani?
Tumetulia tu, kuna maneno.
Okay.
Kama nisikia njaa.
Basi salama. Yenye hali iko yanipeleka vibaya.
Kama zuri nisikia.
Hebu sema kukalia.
Tena
Kwani usimkalia kiti?
tena nashindwa.
Sio kukalia kiti.
Shangaa huyu naye, huyu mzee ananishangazaga.
Nashangaa amekalia na amekalia kiti hapa.
Si bibi yangu.
Hii kijiji iko na mashida mingi sana. Sijui ni wenda wazimu ama ni akina nani?
Si bibi yangu ndo amenikalia, hey, naekelewa kama mtoto.
Na nini tena?
Hiki ni watoto.
Bibi anakukalia nani? Wewe nikuulize. Wewe na bibi yako nani mwanaume?
Huyu anasema bibi. Mimi bibi.
Nimesema bibi sio pipi.
Oh, bibi
Bibi.
Yes.
anakukalia.
Ha, amenikalia kama hey, we.
Sawa, siku hizi wanaume wamegeuka.
Haoni kama sasa nimeepa. Sasa nimeepa, ukiona hapa.
Unahepa kwako.
Hey, we, kimeumana.
Wanaume wamekuwa vipi? Hata mtu anikalia. Je, labda niulize.
Eh, ni aje buda?
Ah, niko salama.
Ah, pia mimi niko salama.
Ah, kofia ya kupotea.
Lakini nimekuja tu nikakukuta hapa alafu
Unajua nimekuongojea hapa sana, lakini sikukupata.
nilikuwa kuna pale nilikuwa nimeenda.
Nilikuwa nimekuletea hizi documents lakini umekaa sana.
Oh, zaidi eh. Ah, ziko sawa, ziko sawa.
Sawa, ingeweza.
Tembea.
Na viacha.
Ah, nimeanza kubaki mara.
Kitoka siku kumwambia.
Mama, nasikia
Maybe kuachia watoto chakula.
yamepigwa.
Nimekelewa kama mtoto wa nasa.
Sasa wewe mpeleke Mathare. Kama ni mwenda wazimu mpeleke yeye Mathare.
Sio mwenda kwa simu hivyo.
Sioni hoja ya kusema bibi yako ni mwenda wazimu. Kama wewe umekuwa mwenda wazimu siku hizi.
Hapana.
Kama umekuwa mwenda wazimu.
Hey, maajabu.
Pea bibi sasa.
Ah, mpatia dhamini yafanyiwa, mtaki kunisaidia, mtaki kunipatia mawaidha.
Sasa wewe unasema umekaliwa na bibi. Kwani nashangaa kwani siku wanaume washageuza wanakuwa bibi? Sielewi.
Ah, mimi nashindwa kwani wana niliwanga mwanaume mwenzangu.
Oh, yes.
Nikaa niko na mwanaume kwa nyumba na pia hii.
Sasa ile iko ni hivi. Mwenda tezi na omo marejeo ngamani.
Ah, mimi nirudi huko tena.
Alishasema mama, sikiza sasa mkuu.
Eh.
Shida yako nimeelewa.
Eh.
Mnapigana juu ya watoto, ni kweli?
Eh. Eh.
Na juu ya pombe, sijui nini, sijui mali.
Mimi saizi sijaanzia, acha nikwambie sasa. Mimi saizi sijaanzia, mimi
Hujakunywa?
Kwa sasa kunywa mzee.
sikunywangi. Mimi sikunywangi. Akiva ameniekelea leo na mate yenye hata kanimwagilia maji sasa. Mimi nikamwambia kuanzia leo, sema leo.
Na kama ulilala kwa sakafu ndio kosaje kumwagiliwa maji?
Nilikuwanga nimeoga hivi hivi kama mchafu alimwagilia maji.
Eh, umeoa mwenyewe. Ile maisha imekuwa hapa ni kwamba ulilala kwa sakafu ukamwagiliwa maji. Yule bibi yako hakuwa anakuona pengine, unafaa umsamehe. Sasa na hakuwa anajua ni wewe.
Au ndo nisaidia mimi sasa nimesema kuanzia leo naanza kunywa pombe. Ili nione nikiwa pale nikikuja niheshimu.
Sasa endelea kukunywa. Unaona venye umemwagilia maji?
Eh.
Sasa kuja kupeleka tupeleke moja. Kuja tupeleke moja.
Maajabu.
Umeanza kukunywa enda kwa bibi yako mwenye unasema ni mkali. My friend.
Na siku na yeye anakuwa na mabibi wawili, ya wake na huyu wangu. Ni kweli?
Ati nini?
Hapana, sijaongea.
Ati nini?
He, hata unakalia kama mimi maajabu ya.
Eh?
Unajua sasa wewe na yeye umekalia kiti, mzee umeanza kuleta masharti kwangu. Umekalia ama umekalia kiti?
Ngoja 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 ngoja.
Ninakalia kama vile nimekalia si.
Ati unasema tu?
Nimesema ya kwamba akilala tena kwa sakafu amwagiliwe hata maji moto.
Hapana, umesema aje? Umesema aje?
Unajua sababu ile iko ni kwamba hakukaliwa leo, alikaliwa kama kiti. Mimi siwezi fanya hivyo, si unaelewa? Nataka nijue huyu mzee shida yake ni gani. Sasa unajua sababu ni gani ya kukaliwa? Umekuwa yani ukitembea kwa maduka, maybe mahali kwa sherehe peke yako, shughulishi bibi,
Ishi watoto.
shughulishi watoto, usomeshi watoto.
Unatoka unaacha watoto kama hawajakula.
Hakuna kitu sipelekangi lakini
Uko sure ulikuwa umetoka umepea watoto chakula?
Hii hata sasa nimesema huko sirudi.
Sasa kwanza utaniondoke muongee na mzee mwenzako hapa.
Ah, endeeni, nitakuja
Sawa, hata wale ukichelewa nimeona hata wewe utaekelewa.
ukiangalia chakula yangu hivyo.
Utaekelewa. Ah.
Sasa venye ilivyo, Wewe unafaa uelewe boma ile inajengwa kama ama mawe.
Hebu
Boma hujengwa kwa vitu nzuri, ile vitu vyote vizuri nzuri unazopatana unapelekea bibi.
nikuulize, nikianzia kunywa pombe hiyo ya ndii iko wapi?
Unajua si mbaya mbaya,
Nikianzia kuwa mlevi ya ndii iko wapi? So nianzie kukua nini pale, ndio?
leo utaninunulia kwanza.
Hata kulia hata sijaanzia
Ndio leo ndio nikufunze kukunywa. Unajua sababu ni gani? Ukikunywa leo ile pesa yenye utaharibu leo, ungenunua hata umbwa. Hiyo inakuchunga jioni.
Hata nunua mbwa na nyumbani naitwa mbwa. Ah, maajabu.
Si ndio sababu unajua ukiitwa mbwa amekosa mbwa kwa ile boma.
Sasa niita mbwa, yaani ni mbwa, acha kuniita mbwa.
Enda mbwa, leta mbwa.
Ah.
Akikuita shetani, nunua kitu inakaa shetani. Letea yeye.
Okay.
Akuita wewe ghasia, wewe enda leta kitu bado ghasia.
Ah.
Lakini maisha yenye iko hapa ni kwamba bibi si wa kupigwa. Bibi ni yule anapiga bibi.
Okay. Acha mimi nifanye hivi. Sitaki kuchelewa sana. Ikifika sasa usiku, najua tara. Kitaniramba.
Ustara sitakulamba, nisikie.
Wewe tutaongea baadaye. Mimi sasa wewe nafanya hiyo ndio kuanzia leo.
Lakini hiyo maisha ya kukunywa pombe, hiyo maisha sioni ikiwa.
Hadi hiyo mimi ndo nitafanya.
Ukikunywa pombe
Wewe hebu tupatane siku hiyo ingine.
sawa sawa.
Na
Kwa sababu ya kumtukuza Bwana maisha nayo sababu.
Madam, niaje?
Hey, koma
Hiyo maombi nimeona iko aje?
ilikuwa sawa,
Kabisa.
barikiwa.
Mpaka
Eh, nasikia imenijenga,
iko sawa hiyo kabisa. Ndio sawa, ndio niona ndio mambo yaendelea vizuri ile injili ya Yesu.
si ndio?
Haleluya.
Lazima injili isonge na mbele.
Okay.
Eh,
Hata mimi nienda hivi, kuna pale nakimbia hiyo Sunday tufike mapema, tupige worship na praise, ndio injili iende na mbele.
eh, mm. Na usikose mapema sana.
Sitakosa.
Hata mimi nataka kugo sasa, masaa imefika ya kuenda nyumbani.
Sawa, asubuhi hiyo Sunday saa 12:30 uwe hapa.
Sawa, kwa heri.
Haya. Haya, bye bye. Haya.
Yaani leo bwana, mambo yangu imekauka.
Yaani sijui customer walienda wapi bwana. Yaani tafuta customer bwana, hakuna mwenye anatokea bwana. Hii maneno imekauka bwana. Pombe ndio hii, sijauza hata moja. Pesa ndio inatakikana. Nyumbani nitaenda na nini bwana? Pesa nitatoa wapi bwana? Hawa watu bwana, siwakuja hata wawili bwana wanipromote. Sasa sijui nitokee tokee hivyo niangalie angalie nione kama nitapata mtu mwenye atakuja kununua hii pombe yangu bwana. Juu mambo saa hizi mambo imekauka bwana.
Ah, Paris.
Yes.
Ah, jambo mtu wangu.
Poa sana.
Uko salama?
Mimi salama kabisa.
Hii kupotea nayo.
Sawa. Za wapi tena?
Ah, mimi nimeenda ulevi.
Wewe. Kai, mimi acha nikwambie. Mimi sasa unaniona hapa. Hakuna mtu nilipatia hata ma device iko sawa.
Kwa nini?
Mimi jana nikiumana nikaekelewa. Sema kutandikwa.
Ai, na nani bana?
Ai wewe. Sema kuekelewa.
Na nani? Mwanaume unaupika.
Bibi yangu. Bibi yangu.
Bibi anakuchapa. Bana.
Nitafanya mimi nini hadi sasa?
Bibi anakuchapa.
Sio.
Mwanaume
Mimi na shida kama gani nimekuwa ama nimeoa mwanaume mwenza.
amekuweka ama umemuoa?
Hata kitu inanistua.
Kama umemuoa si yako kwako.
Mimi nasema hivi. Sio siku nikaanzia kwa.
Ah, tuende nikakuonyeshe form.
Utanionyesha deal.
Ah, twende.
Ah, twende.
Leo kwanza nikuonyeshe kwenye tumeivania leo.
Twende.
Ah, leo nikisoma kama nimejua leo.
Mpaka nielewe, ngojea nikuonyeshe. Leo tunalewa tukienea.
Ah, Gaddafi, yaje.
Mtu wangu.
Hey, kwani leo umeniletea nani huyu?
Loko tu, loko tu.
Umeleta mpaka boko tena. Leo msiku ni kubwa man.
Leo siku zote.
Bana jo, leo niko na mali safi safi.
Ongea, ongea.
Niko na mjinga, na mali ndogo. Sasa nyinyi mjibonge tu. Unaelewa?
Bei nataja, taja bei.
Sasa mimi nataka bora hiyo ndogo inachezea namba 6. Juu leo umeniletea mgeni, hata nimekufanyia bei fiti. Juu ile napiganga 13 na hii inapiganga so 7, lakini leo nawapiga jo. Naona umekuja na mgeni jo.
Arif Donga, karibu ongea.
Lazima mgeni jo tumtaje jo.
Mimi naitwa Kari.
Kari hapo sawa.
Nimenikaria.
Nini nimekukalia bro?
Bibi pa.
Ah, baby sasa unajua hii ndio maneno sasa.
Hii ni kila.
Ukipita hii hii inapunguza kila kitu.
Unajua mimi anakaa chapa chapa, sasa nikasema nianzie wewe, nione kama naona niko pale.
Unaelewa? Sasa sikiza, nyumbani mtu atakaji kwenda nomo. Ama bibi atakakanyaje? Unakaa ukiwa vitu zako.
Walai tena.
Ukiwa vitu tu brother. Hii kitu kuwa safi.
Hii relationship haiwezi kukalia.
Unaona? Umshikia hawa brother.
Hii kwanza na
Sasa ni ngapi? Ako ni ka 12.
12
Basi tu mbili mbili hivi mtanipatia tu ka 24.
24. Sina shida, tutakuongezea hapo ifike 22.
Kweli bro.
Bora
Siku zote jo uniletege moko jo Gaddafi jo.
zote.
Hapo sawa.
Tutakuwa tunaingia na yeye zote.
Kweli. Sasa mambo simfanye mambo yenu jo, kale kanamba si unakajua.
Za acha nikuwekee, lakini sasa nikonfamie 07
Fanya maneno yako jo tumalize. Kana kwa 2323 alafu kuna 6911.
2323 6911. Sawa sawa.
Ndio hako jo kana mkali.
Imekali. Sawa vipi?
Siku zote jo huko jo na huyo mama sikukalie. Poa. Ukikuja hiyo muita umbwa.
Wewe Gaddafi.
Ama sasa wazi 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 Gaddafi.
Acha niingie na unga. Ndio ndakamka.
Ingia ndio bana jo. Kidogo kidogo.
Sasa mko aje?
Poa. Poa.
Mnaitwa aje?
Mimi naitwa Elijah.
Aha, na wewe?
Mimi naitwa
Oh, nilikuwa nawauliza, unajua kwa msichana anaitwa Lea?
Mm.
Nitaelekea wapi?
Enda hivi alafu ingia hapo mbele hapo ndani.
Eh. Eh.
Kwa.
Oh, nikiingia hapo nitawaona. Ah, nitaona kwao.
Mm.
Kwa hivyo ni karibu, sitaenda mbali.
Eh.
Oh, sawa.
Anisumbua walitaki fanya nini? Hata kama ni kwangu hapa, hata akinichapa ameiva. Nakuja. Mkate.
Mimi nimerudi.
Na tumerudi tena.
Ndio.
Tumerudi wapi?
Iko wangu.
Na hiyo ni nini umeshika na mkono?
Hii. Elanga kamnyweso. Kamnyweso.
Babe, babe, surely. Pombe.
Nilitoka hapana mabegi hapa. Ananiambia nikunywe hii nipunguze
Hebu achilia.
Hiyo ni yangu. Leta.
Hii ndo nini?
Akamnyweso, yani pombe.
Hii pombe surely. Sasa juu nilikufukuza ukaamua uende sherehe zako eh?
Naambia atanga mashira.
Maasira. Pombe maasira. Unaona wenye amekufunza ati maasira. Hebu waende kwenye wanaendanga. Si kwangu. Waende kwao.
Mimi naona nikiwa level.
Ati?
Naona nikiwa pale.
Ati nini wewe?
Pale.
Nikiwa majuu. Majuu nini?
Pale kwa Mungu.
Sawa, kuna ndege yenye nakwambia tuko majuu. Peleka. Basi kwangu ule tumesemanga wa church.
Mimi
wa church nini?
Niko
Amka. Amka venye tu umekuta pombe zako, amka haraka.
Acha niamshe.
Unaamka na nani? Leta hiyo mkono. Amka na huku. Hapo kuja na huku. Pombe wote.
Umesema
Nilifukuza bwana yangu akakuja kuwa ya pili, atakuja aje? Kwani atakuja na bibi ama nini? Kwani Mungu.
Sasa baada ya kukosa andi wapi?
Salama sana. Nimeenda kutafuta sistangu hapo anaitwa Lea. Unamjua?
Andi achana hiyo
Eh, anaitwa Lea. Ni nini amefanya? Huyo ni sistangu, huyo si wazimu.
aziza
Eh, ni sistangu.
ameniwekelea.
Amekuwekelea umefanya nini?
Mimi sijamkosea.
Unajua kwake? Wow.
Ni bibi yangu.
Haya, ni bibi yako? Twende unionyeshe basi.
Mimi sifiki huko.
Kwa nini?
Kama huko mimi watu wote tu nikupeleke.
Twende unipeleke. Sema sistangu amefanya nini?
Ameniwekelea. Unaona?
Alafu na umesema wewe ni bwana yake?
Unaona? Mimi nilisahau.
Usahau nini?
Mateso nipatia ni mimi nikasahau.
Kuja usianguke, kuja usianguke. Umesema
Ana wazimu huyo.
Huku huku.
Huyo.
Habari yako Neema?
Nzuri sana.
Aha. Habari yako?
Nzuri sana.
Huko kijijini watu wa kwenu wanasema aje kwa kijijini?
Watu wa kwetu tangu kuja na ukatuhubiria wamebadilika, nimeona mabadiliko, si kama vile kitambo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo kitambo walikuwa na urevi, kitambo asingeweka hata kuku, masufuria, kila kitu walikuwa wanaiba, lakini kwa saa hii tangu kuja tuhubirie tuletee neno, nimeona mabadiliko.
Mhm. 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 Yaani mabadiliko.
Nimeona mabadiliko.
Ninashukuru Mungu kama mnaona mabadiliko. Kama sio Mungu mungekuwa na kuku, mungekuwa na mbuzi, lakini Mungu akawahurumia Na akawaonyesha njia zake. Praise the Lord.
Amen.
Mimi nilikuwa naelekea hii safari na hapa hivi hapa sasa huko church kunaendeleaje?
Hakuna ubaya, kuko sawa. Hata nilikuwa huko Sunday nilikuja, lakini nilikaa nyuma.
Mbona ulikaa huko nyuma sana? Backbenchers haufai mkae huko nyuma, mnafaa mkae hapo mbele kiasi.
Oh, next Sunday.
Ndio msikie neno la Mungu.
Amen.
Yeah.
Next Sunday nitajaribu kuja mapema nikae hapa hivyo mbele.
Okay.
Yeah. Lakini nilibarikiwa. Yeah.
Okay, hata mimi naelekea hivi kiasi.
Yes.
Yeah. Mungu naona akitenda mazuri ndani.
Ametenda mema. Hata hiyo before kuja nihubiria pia mimi nilikuwa kwa ulevi, nilikuwa nakunywa. Sasa hivi nimeona Mungu kwenyewe amenibadilisha juu hata sasa sikunywi.
Hata naona imebadilika sana hata wewe.
Amen. Amen. Sasa hata sikunywi, nimebadilika. Na nashukuru Mungu. Ndio ulikuja ukabadilisha maisha yangu.
Okay. Mimi naelekea hivi, tutapatana Sunday.
Amen.
Haya.
Kuwa na siku njema. Amen.
Neema.
Yes.
Afadhali tumepatana na wewe.
Kwani kuna shida gani sasa?
Kuna shida moja, kijana anaitwa Kariuki. Saa hii ameharibika vibaya sana, ameanza kulewa. Saa hiyo kitambo alipanga mtu alikuwa ndani ya Yesu, lakini saa hii ameharibika sana. Lakini inakuja hapo kati ya wiki za organize, bado tuangalie namna gani ama nini inaendelea na mbele.
Ule Kariuki mmoja najua.
Huyo.
Ule hata nimejua amekuwa kwa kanisa. Hata sijajua hivyo kama amekuwa, sijajua amebadilika. Ni vile mimi nimemjua kutoka utotoni wake, amekulia kwa kanisa. Lakini sasa hata nimetoka kuniambia ameanza kulewa.
Saa hii lakini tutaenda kwao tuorganize tujue namna gani tumpeane kwa Mungu, ndio Mungu amuokoe. Yeah.
Oh, tunaweza andamana twende tujue ni aje.
Ataelekea.
Sawa.
Habari yako?
Ah, salamu.
Yeah.
Yeah.
Na kijana tunatafuta, umetokea mtaa gani?
Nimetoka hapa but nilitoka huku nikiwa mdogo sana.
Oh, na jamaa tunatafuta anaitwa Kariuki.
Mm. Mm. Mm.
Alianza ulevi sana.
Mm. Kariuki mimi simjui.
Mkumbuki.
Hapana.
Kwa alitoka na umri wa
Mhm.
unajua Kariuki?
Ai, Kariuki mgani hiyo?
Kariuki wa Ben.
Kariuki wa Oh, nimemkumbuka. Ah, nilikuwa nimemwacha akiwa mdogo. Hata sasa nikimuona, wallahi siwezi mkumbuka.
Oh, ndio nimeenda kuangalia.
Mm.
Unaweza tusaidia, umeweza kuwa umemuona?
Bado.
Hauwezi muona.
Hata sasa nikimuona siwezi mkumbuka wallahi.
Oh, sasa acha tuelekee hivi, kwenda tumwangalie tukuja na
Mm. Haya.
Baba
Na wewe ni bwana
mimi bwana yake
leta nikusaidia. Ati bwana wewe. Umebarikiwa sana. Ndio. Anakupiga. Na wewe ukakubali apigwe.
Anani hapo